Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale yote ambayo yanaendelea kujadiliwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya ujumbe ambao ameuandika KAJALA Masanja kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ni ujumbe ambao umepelekea wambea kuunganisha doti na kudai ya kwamba huenda kuna jambo ambalo linaendelea kati ya KAJALA Masanja pamoja na HARMONIZE kwa hiki ambacho amekiandika KAJALA Masanja kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kuna asilimia fulani wambea wanadai ya kwamba huenda jambo la HARMONIZE pamoja na KAJALA Masanja kurudiana likawa ni jambo la kweli. Mwigizaji KAJALA Masanja ameonyesha kuwa anajipa kipaumbele kufanya maamuzi yake binafsi bila kutegemea ushauri wa mtu mwingine. Kupitia picha alizoshare akiwa peke yake na nyingine akiwa na mtoto, inaweza kuwa ni Princess Yamala. KAJALA aliandika kwa ufupi tu akidai ya kwamba usinishauri utanichanganya, usimshauri utamchanganya. Kwa maamuzi yoyote atakayoyachukua KAJALA Masanja haipaswi umshauri kwa sababu ushauri wako wewe utamchanganya. Je, ushauri wa watu una nafasi gani kwenye maisha yako ya kila siku? Kuna wengine wanatembelea ushauri wa watu, lakini KAJALA Masanja ameukataa huo ushauri wa watu na kudai ya kwamba yeye atafokasi na kile ambacho anakiamini yeye. Hataki kabisa ushauri wa watu. Huo ni ujumbe ambao baadhi ya mashabiki wanadai ya kwamba huenda siku za hivi karibuni kuna jambo ambalo KAJALA atalifanya, kuna tukio ambalo KAJALA atalifanya ambalo halitaki kabisa ushauri wa watu wengine. Sasa ukipita kwenye maoni ya mashabiki mbalimbali baada ya KAJALA Masanja kuweza kuposti picha hizo ambazo unaendelea kuzitazama hapo, kila mmoja ameweza kuandika maoni yake kwa kile ambacho KAJALA Masanja amekiandika akidai ya kwamba usinishauri utanichanganya. Je, nini maoni yako juu ya ujumbe huu ambao KAJALA Masanja ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram? Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali, wanazungumza nini baada ya KAJALA Masanja kuweza kuandika ujumbe huo. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba bibi unapenda mjukuu wako. Maimartha akaweka emoji za kucheka tu, akaweka emoji za makopakopa kama Juma Lokole yeye akaweka emoji za kucheka. Aunty Ezekiel aliweka emoji za makopakopa. Ostazi Juma yeye akaja akasema kwamba walai shemu wangu KAJALA, nimejikuta na kupenda kwa kweli. Ostazi akaja akasema tena shemeji yangu kipenzi, akaweka emoji za makopakopa. Stani Bakola akasema bora umwambie yule mbwa. Hapa anazungumziwa Juma Lokole. Lakini Juma akaja akamtagi Stani Bakola akasema kwamba nakwambia wewe, akaweka emoji za kucheka, anakuambia wewe, akaweka emoji za kucheka, kumbe hujaijua, unaona watu wanacheka kumbe unachekwa wewe. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hebu msituchanganye jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema pameanza kuchangamka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa mtatuchanganya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni mzuri jamani, hataki ushauri wa mama, hataki ushauri wa Paula wala Juma Lokole, shemu wa mama. Lakini huyu hapa sawa kabisa, tumekusikia dada. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli shemeji Juma ni mjinga sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Konde anakupenda eti, tafadhali mama yao. Lakini Konde bado anakupenda sana, msamee tu na mjenge familia yenu sawa. Lakini mbona kama akaweka emoji za kucheka, mama yetu tunakupenda sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba 12 vipi tena KAJALA, mama Konde wewe, lakini rudi tu mama. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono kwamba arudi tu kwa HARMONIZE. Lakini usikute naye Konde yumo umo humo kwenye ndege, usikute Makonde na yeye yumo humo humo kwenye ndege, kwa sababu picha hizo zinamwonyesha KAJALA Masanja akiwa kwenye ndege, na amekuambia kwamba hataki ushauri wa mtu wowote, hataki ushauri wa mtu yeyote kwa sababu utamchanganya. Huo ni ujumbe ambao KAJALA mwana wa Masanja ameuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Tukiwa mwishoni mwishoni kabisa wa mwaka, na watakia maandalizi mema ya Christmas pamoja na mwaka mpya.